Exodus 19 verse 5 and 6. Tabarikiwa.
Tusome mstari wa 5, anasema, tondũ ũcio rĩu mũngĩathĩka mũigue mũgambo wakwa na ma ona o ma na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ, ti-itherũ nĩ mũgũtuĩka ta mũrĩ kĩndũ gĩakwa kĩ bata mũno kĩamũrĩtwo o gũkĩra andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yakwa. Na nĩngũmũtua a rũciaro rwa athĩnjĩri na ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra ciana cia Isiraeli. Tubariki.
Amen. Wacha tusomewe na lugha ya Kimombo.
Exodus 19:5 and 6. Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, when you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine. Verse 6. And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which you shall speak to the children of Israel.
Na tuombe. Neno la Mungu liko hai. Nena na roho zetu Jehova. Nitumie kadri na mapenzi yako. Roho Mtakatifu wa Bwana huwa mtangulizi. Nafuga maroho yote yenye huzuia neno lako kusikika. Mungu Baba, tufungue masikio ya ndani na tutakusikia. Uinuliwe na uhimidiwe. Katika tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe. Leo nataka kuongea kuhusu God's covenant to his people, ama agano la Bwana kwa watu wake. Haleluya. Kitu ya kwanza nataka tujue what is covenant. A covenant is agreement between two people or a group of people with one agenda, with the same idea. Bwana Yesu asifiwe. Covenant ni agano, ile kitu mtaagana na mtu, na mnaweza agana na mtu mmoja ama muagane mkiwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa na lengo moja, kama wale watu wananunuaga mashamba, lazima kukuwe na agreement ya mwenye anauza na mwenye ananunua, na kukuwe na witness na wakili akuwe hapo. Bwana asifiwe. That is kitu ambacho kime, yani kindu kiranĩirwo. Mwathani agocwo. Within the gospel, covenant means a sacred agreement or a mutual promise between God and a person or a group of people. Mwathani agocwo. Wakati umekuja kwa gospel, utakuta it is an agreement between God and or a group of people. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile kitu ambacho kimeaganwa na watu wawili ama watu wengi. Mwathani agocwo. Sasa kuna kitu nataka ujue. In making covenant, everyone has a role. Mwathani agocwo. Aya, sijui nitatumia nani? Oka mama Koi. Also, nataka uone hapa. I am the God. I am the God, this is the man. Mwathani agocwo. We want to make agreement kwa sababu mimi ni Mungu na huyu amenikubali kwamba mimi ni Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. For me, there is a role to play ya kumwambia ya kwamba sauti yangu na unitii nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. My role is to bless, na yeye her role is to obey. Mwathani agocwo. Kwa hivyo agreement lazima watu wote wawili wakuwe in a role, in a duty, yani wafanyanishe kazi, maana wasipofanyanisha Hii agreement haitaenda vizuri. Mwathani agocwo. Sasa hiyo maandiko tumesoma, tunataka kuona Mungu aliweka na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema hivi: sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kwa kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mwathani agocwo. God make a covenant with Israelites. And we as church, we are the Israelites. And today, God is making a covenant. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia ya kwamba mkisikia, kuna agano mbili aliwawekea kana kwamba wakitii, aliwaambia mkitii sauti yangu. Biblia yangu ya Kiingereza ilikuwa inasema I will make you treasure possession. Hallelujah. Hiyo ni kumaanisha kitu ya dhamana, a treasure ni kitu umeweka mahali. Hiyo kitu haiguzagwi hivi hivi. Haleluya. Hiyo kitu haitumiagwi hivi hivi. Hiyo kitu sio ya kushikashikwa na kila mtu. Haleluya. Na sisi wote hapa huwa tunafungua bank, unaweka your treasure there. Sio ataenda kwa banki yako kwa sababu hana majina, hata hana pin number, hata hana mambo ya banki yako. Haleluya. Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba na mkitii sauti yangu, I will make you a treasure of my possession. Mtakuwa tunu kwangu, you will be a special people. Haleluya. Kwa hivyo sisi yetu ni kutii, naye Mungu ni kutufanya a holy nation, a special people, a peculiar people. Mwathani agocwo. Bila ya sisi kutii ile agano haiwezi enda vizuri, kwa sababu kila mtu lazima aplay her or his duty. Mwathani agocwo. Mungu akawaambia wana wa Israeli, nitawafanya tunu kwangu kuliko mataifa yote. You will be a treasure possession. You will be a holy nation. You will be my people. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai akumio. Mwaka huu tumeanza wa 2023. Mungu anataka tu kutii. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako roho ya kutii. Nataka nikwambie there is a promise through obeying. Hallelujah. Kwa sababu waliambiwa mkitii nitawabariki, msipotii I will hold your blessings. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ukikosa kutii vile Mungu amekwambia, baraka yako bado itakuwa, yeye atakuwa ameishikilia. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ngeithie mũndũ ũmwe na rĩu nĩwe ũkũmenya kana nĩ ũgwathĩka. Tigana na ũcio geithie ũngĩ mwĩre rĩu nĩwe ũkũmenya. Nĩũĩ watu wanapiganaga vita za bure. Eh? Watu wanapiga. Mrs. Megwe, Bwana asifiwe. Hebu salimia hawa watu. Huyu mama ako smart. Si ni vizuri? Geithia andũ ũguo, tũrerirwo mũndũ agĩra kero nĩ eka atĩa? Geithia andũ ũguo. Mister, congrats. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa wema wa mtu usiende nayo. Tangu vile aliingia nimeishi nikitamani kwa fiti. Na watu wengine hapa mpaka msoko. Watu wako smart huku leo. Mpaka Mama Esther ako smart.
Watu wako smart. Mwathani agocwo. Na tondũ kũrĩ andũ me ũiru materaga mũndũ wĩ smart. Reke niĩ ngwĩrĩre tondũ ndikĩrĩ gĩkoro. Aki mko smart. Hata Mama Jeria ako smart. Mko smart. Hata mimi nimefurahi. Si hata mimi niko smart. Hata Mama Maggie Sadi alikuwa smart. Ni vile sikupata ya kumwabiria hapo. Mwathani agocwo. Turudi kwa neno. Neno la Mungu limesema, mkitii sauti yangu nitawafanya tunu kwangu na nitawabariki, nitawainua kuliko mataifa yote. Mwathani agocwo. You will be a treasure possession. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kusema hivi, kiwe ndio Mungu akubariki, ndio Mungu akufanye a treasure possession, lazima wewe ukuwe na moyo wa kutii. Haleluya! Lazima tukue. Hata mimi mwanayudhi mmoja alituambia practice what you preach. Kwa hivyo sio wewe nahubiria, nahubiria kila mtu, but I am the voice. Haleluya! Ndio Mungu atufanye a treasure of possession. Lazima kila mtu aamue moyo wa kutii. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre mwaka ũyũ athĩka, athĩka, mwĩre athĩka. Let me tell you something. Wakati ule mtu ameanza kubarikiwa, ama wakati ule mtu ameanza kuinuliwa kiroho, mtu hushindwa na kutii, na hakuna jaribu kubwa kujaga wakati ule umepata pesa. Lile jaribu kubwa ni la kutii. Haleluya! Wakati nilimwagiliwa mafuta na nikaenda kurudisha shukrani, na nilipofika mbele ya askofu aliniambia, I hope utaishi na huyo moyo, maana mtu akikuwa mkubwa haabirikagi. Nikamwambia na Mungu aniwezeshe. Mwathani agocwo. Ile jaribu inakuaga kwa Mkristo ni wakati ule umeinuliwa kiroho uweza kutii. Mwathani agocwo. Rĩu tuge kwĩ maũndũ Ngai arakuonia makanitha na niĩ ndanyonetie kũhota kũnyiha hau hakoragwo he thĩna. Mwathani agocwo. Rĩu tuge he ũndũ ũngĩ Ngai aragũtua na niĩ rĩngĩ nĩ ũrona ta itarĩ hau, kũhota kũmenya atĩ if at all I am in university, my parent. Hallelujah. Hiyo ndio ile mtihani kubwa sana. Geithia mũndũ mwĩre nĩ ũkũhĩtũka. Nataka kuhubiri na Mwangi wangu sahihi na sio kuringa, ni kufikishwa. Mwathani agocwo. Mwangi ako university fourth year. Ona ngĩũka akĩaragia na gĩthũngũ kĩraikũrũka ũguo nginya iniũrũ rĩkaraiha rĩ, mũthenya ũmwe ingĩmwĩta baba, bado yeye ni mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu yeyote aliye hapa, ile mtihani kubwa sana mtu anaangukaga ni ya kushindwa na kutii saa ile umeinuliwa. Mwathani agocwo. Ukipata pesa, ukipata mafuta, ukiwa uko in a higher standard, ile mtihani kubwa sana inashidaga watu ya kushindwa na kunyenyekea. Mwathani agocwo. Ni ya kushindwa na kutii. Unatii sheria ya kanisa. Mwathani agocwo. Unatii wale wakubwa wa kanisa. Haleluya. Unatii hata kama uko na mali nyingi kushinda mwenye madhabahu, unatii. Mwathani agocwo. Hata kama uko na nini unaona ni kubwa, unatii mwenye mamlaka. Mwathani agocwo. Na ndio wana wa Israeli waliambiwa, na mkitii sauti yangu, I will make you a treasure of my possession.
Bwana Yesu asifiwe. You be special people. Kila mtu hapa mwaka huu anataka akuwe special. Mwathani agocwo. Agano la Mungu kwetu ti Mwathani agocwo. Ngeithĩria mũndũ ũmwĩre, ithe ndũrenda Ngai akwambararie, ithe ndũrenda Ngai agũteithie, ithe ndũrenda Ngai agwĩkĩre thũmbĩ. Haleluya! Mwambie siri ni kutii. Bwana asifiwe. Si tunataka mali yetu iongezeke? Si tunataka kuheshimiwa? Tu watu wanajua kweli mchungaji ameingia, kweli kuna mtu wa Mungu ameingia. Hiyo yote italetwa na kitu moja, to obey God voice. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna kitu ingine nataka ujue. Kuna baraka tunakuaga na zinakuaga baraka za agano. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Shika hapa, sikiliza nikwambie. Mungu anakwambia nitakubariki, lakini na wewe ushikilie wale watu ambao wako chini. Hiyo ni baraka ya agano. Haleluya. If you break the covenant, yes, umepokea wale wako chini, hii baraka ni kusimama, huaga inasimama. Mwathani agocwo. Mungu anakwambia nitakubariki, lakini ushikilie kazi yangu. Tutiũkaga arĩa tũkerwo ũguo. Hiyo ni baraka, is a blessing with the covenant. Mwathani agocwo. If you break the covenant, God himself withhold that blessing mpaka siku ile utarudi kwa agano. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Bwana asifiwe. Mungu anakwambia nitakupatia huyo mtoto unataka, na wewe nisikukose kwa nyumba yangu. Hiyo ni baraka ya agano. Kile kitadumisha hiyo baraka ni hiyo agano mliweka na Mungu, ndio itadumisha. Mwathani agocwo. Ngeithĩria mũndũ mũrie wĩna irathimo cia kĩĩranĩro. Ĩrĩa menyerere mũno. Wĩnacio? Uko nazo? Tuko na baraka za agano. Hizo baraka ni wewe utafanya ziongezeke, ama ni wewe utafanya sisimame. Haleluya! Kwa sababu ya wangu, he upholds, anashikilia mpaka siku ile utarudi kwa agano. Mwathani agocwo. Ukijua uko na baraka ya agano, linda maisha yako sana. There is a time niliambia watu, vile ulikuja kwa hii kanisa, wacha kujifananisha na mtu yeyote. Hakuna mwenye anajua agano yako na Mungu na haya madhabahu. Haleluya. Hatire no gucemania tucemanagia tukahoerwo tukaino. Hakuna mtu anajua Mungu alikuwekea agano gani. Agikwira mbara cia kwanyu nĩngũkũrũĩrĩra nawe ũtũre ũrũĩrĩire kĩgongona gĩakwa. Mwathani agocwo. Rĩu wona andũ makĩrũa kanitha uge nĩo nio na aremwo aikare nawe agano yaku na Ngai kĩu akũheire kĩambaga gĩkarũgama. Mwathani agocwo. Salimia mtu mwambie shikilia agano yako na Mungu. Mawili. Ya kwanza, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Namba 6, nanyi ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Mwathani agocwo.
Kindu kia mbere, mtakuwa tunu kwangu kuliko mataifa yote. Haleluya. Mahali umetembea, kwa sababu uko na agano la Mungu, unavuruta uwepo wa Bwana, unakuja pale. Haleluya. Kitu ya pili waliambiwa hivi, na utakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Mwathani agocwo. Mtakuwa ufalme wa makuhani, a priesthood. Nyinyi mtakuwa watu ambao wameteuliwa, wamepewa kazi katika nyumba yangu. Mwathani agocwo. Mungu atawafanya wa uzao wa makuhani. Haleluya. Ukitembea mahali unasikia watu wanakuambia habari pastor, na wewe ni kwa sababu there is a covenant ya kwamba ukitii nitakufanya tunu kwangu na utakuwa wa uzao wa kuhani. Mwathani agocwo. Rĩu ũkaigua kwanĩrĩirwo kĩharo Pastor Florence, ũkarigwo nũ ũrerwo, kumbe nĩwe ũretwo. He mũndũ ũngĩ ũranjĩra arathiĩte kũndũ arerwo atĩrĩ, we ona nĩwe ũkahunjia rũciũ, na ndarĩ ahunjia. Sio shida, ni kwa sababu kuna kitu inakuunganisha na kuwa kuhani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Agano ya Bwana kwa wana Israeli ni mbili. Haleluya. Tii sauti yangu, you will be special people to me. Haleluya. Mwathani agocwo. Nataka uangalie kitu special. Haichezewangu na watu, haingiliangu na watu bure, kwa sababu ukitii na mimi nitakufanya special to me, a treasure of my possession. Haleluya. Utakuwa taifa la kuhani, utakuwa wewe, you are holy peculiar people, wale watu ambao hawafanyagi dhambi. Mwathani agocwo. Salimia mtu mwambie ni Jehova amesema. Ngai akumio. Nataka ufikirie ile agano uliwahi weka na Bwana, ile agano Mungu aliwahi weka na wewe, ile agano Mungu aliwahi weka na wewe. Today we are going to revive every covenant that God had made with us. Kwĩra nĩngũkũrathima nawe wĩkage ona. Haleluya. Nĩngũkũrathima nawe wĩkage ona. Nitakubariki nawe wewe unafanya hivi. Shida yetu tunatorokeaga ile Mungu alituambia, alafu unagojea Mungu akubariki. Hiyo baraka ataisimamisha mpaka wewe urudi katika agano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ukisoma Genesis 17, na hatutasoma kwa sababu ya masaa. Wait, right somewhere utaenda kusoma, utaona mtu mmoja anaitwa Abraham. Mungu, and there is Abrahamic covenant. Na ukikutana na mtu ako na Abrahamic covenant, huyo mtu sio wa kuchezewa. Hallelujah. Because one thing, Abraham was a righteous man. Alikuwa mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. He refused to worship his father. Alikataa kuinamia miungu ya baba yake. Alikataa kwa sababu he was righteous. Bwana Yesu asifiwe. Alishika agano za Mungu and his commandment. Alishikilia vile Mungu amemwambia. Na kwa sababu ya ule utakatifu, Mungu akamwekea ahadi. Mwathani agocwo. Kitu ya kwanza, Lord promised Abraham that would have descendant. Alimwambia utakuwa, you will be numberless in descendant. Ate rũciaro rwaku rũkũingĩha gũkĩra njata cia matu-inĩ. Haleluya. Kitu ya pili, alimwambia ya kwamba na kupitia wale watu mataifa yote itanijua kuwa mimi ni Mungu. Mwathani agocwo. Akarudi akamwambia the blessing of they will carry the gospel to all nations. Ni hawa watu watajua Mungu ajulikane yeye and his descendant. Mwathani agocwo. Na akamwambia, na kupitia wewe mataifa yatabarikiwa. Mwathani agocwo. Atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Mwathani agocwo. That is Abrahamic covenant. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Wa mbere Ngai ndaigaga kĩrĩkanĩro na ciana. Tera ũcio ũngĩ, Ngai ndaigaga kĩrĩkanĩro na ciana. Na Mungu hawekagi agano na wale watu ambao sio machua. Ngai akumio. Ũgĩgakinyio ha gwĩkĩrwo covenant, Ngai auge nĩ ndekĩra kĩrĩkanĩro nawe, you be of possession. Hey, you be a holy nation. Bwana asifiwe. Hiyo sio kitu rahisi. Mungu amekuangalia, kuna hatua amekukanyagisha, akaona ya kwamba ataweka agano na wewe. Mwathani agocwo. Na Ngai ndaigaga irĩko na andũ a gũikara makĩbunjaga. Ngai akumio. Watu wengi sana wakiwa wadogo kiroho wanawekaga agano, ndikauma kanitha ũyũ, ona ingĩgakua mũtungatĩri nĩ wa wĩ ngathikwo kũ. Niĩ kanitha ũyũ nĩguo wakwa nginya gũkua. Mwathani agocwo. Waikaikaranga ũkaigua hena mũgambo ũrakwĩra gũkũ tikuo. Mwathani agocwo. Ta rĩu kũrĩ angĩ marĩraga makaiga atĩ ona ũngĩkarwara ũkakururia ũrehe tũhoe kanitha-inĩ atĩ ũikare gũkũ ona wĩ mũrũ na nĩwe ũreĩra. Ũgacoka ũgakora all of a sudden mũndũ ũcio ndũramuona. Hiyo agano aliweka na Mungu itavunjwa na nini? Ndio utoke kwa hii kanisa. Kwanza vunja ile maagano yote umeweka hapa. Na usivunje mikono mitupu. Wambe ũrore sadaka iria ũrutĩte kuma rĩrĩa waingĩrire kanitha tacio ũbunje irĩkanĩro. Ndũrore ũcio ũngĩ ũmwĩre arore iria arehete. Eh? Unajua saa zingine mimi naangaliaga watu hivi na wahurumia, alafu ninaachana nao. Niĩ kwĩ ndoraga ũndũ ngatigana nao, ninajifanya tondũ nĩ ndigagwo rĩu nĩkĩ kĩramũgia. Haha rĩkanĩra na Ngai maũndũ maingĩ akĩrĩraga maithori. Rĩu rũciũ rũngĩ aikaranga ũguo agĩa tũbeca mũhuko, ahana ta araigua Ngai hanini, ona no ehoere ihoya rĩthiĩ ta rĩhane ta rĩraiguo. Utaona mbaya. Akũroraga ũguo akakwĩra ndĩrakuonera 18. Na niĩ nditindanagĩra nao. Mwathani agocwo. Ngai witũ rũĩ. Bwana Yesu asifiwe. In the spiritual realm, kuna mahali Mungu anafikanga, anafanya agano na watu na anawapatia jina. Hallelujah. The people of my covenant. Mwathani agocwo. Na hao watu wenye wamefikishwa to that level, Mungu anagojeaga kidogo uagu ama unene kitu kidogo juu yao. Hawatakuwa na vita na wewe, Mungu ndiye atakurudika. Mwathani agocwo. The people of my covenant. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre the people of my covenant. Hiyo inaingiaga saa ile kuna mambo matatu imefanyika juu ya maisha yako. Mwathani agocwo. First thing, when you be baptized, unasamehewa dhambi, unaoshwa na damu, unamkubali Yesu. Hiyo covenant ya Mungu inaingiaga ndani yako. Mwathani agocwo. Ya pili, na ukibatizwa Unaingizagwa ndani ya covenant ile Mungu alifanyia Ibrahim, Isaac and Jacob. Mwathani agocwo. Rorai na gũkũ nĩ ndĩrahunjia. Kwa sababu Mungu alipenda kuitanishwa na Ibrahim na Isaac na Jacob, alipenda. Mwathani agocwo. Icio zilikuwa ngome za, yani acio marĩ andũ ake, tondũ nĩ aiguaga wega nĩ Ibrahim, arĩ mũthingu, arĩ mwega, na nake Isaka, na rũu rwarĩ rũcio yarĩ family ya Ibrahim wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa. Mwathani agocwo. Wakati umebatizwa unaingizwa into the covenant of God's covenant people. Ya pili, when you receive Holy Communion, wakati ule una receive, you partake the sacrament, unaingia into the God covenant. Mwathani agocwo. Kwa sababu ya kwamba wakati unapokea mwili wa Yesu, damu ya Yesu, Mungu anaingia ndani yako, unakuwa na roho wa Mungu, naye Mungu anakuwa na agano na wewe ya kwamba wewe ni wangu. Mwathani agocwo. Ya tatu, nataka uangalie ni gani hauko ndani yake ndio ujue if you are God covenant people. Ya mwisho, when you become full-time missionary in church program, the missionary work done by the member of the church, opportunity to preach the gospel to all the world, being to his covenant people. Andũ arĩa wakisikia tunaenda jela, ako hapo na mali yake. Missionary people. Mwathani agocwo. Akisikia tunaenda Kawangware, ako hapo. Akisikia tunaenda Murang'a, ako hapo. Kupitia kule kuenda kama vile tulikuwa tumeenda kupea wasoso chakula, uko hapo. Those are called missionary people. They, in that way of preaching gospel into the world, you become God covenant people. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mwathani agocwo. Have you reached there? Have you reached there? Now we are God covenant people. Salimia mtu mwambie you are God covenant people. Wewe ni mtu wa agano kwa Mungu. Ngai akumio. Wewe sio wa kufanya dhambi vile watu wanafanya. Wewe sio wa kuongea vile watu wanaongea. Wewe ndũrĩ wa gũthamathama kanitha ũguo ũtaiguĩte Ngai. Haleluya. Wewe ndũrĩ wa gwĩka ũrĩa andũ mareka. You are God covenant people. Haleluya. Salimia mtu mwambie you are God covenant people. Wewe ni mtu wa agano la Mungu. Bwana agocwo. Na siku ya leo we are acquiring a new name, God Covenant People. Hallelujah. Bwana asifiwe. God Covenant People. Mimi ni mtu wa agano. Hii kazi ninafanya, ninaifanya kwa sababu I'm God Covenant. Amenimika, nami nitakusimamilia. Fanya kazi ya kuhubiri, niko nyuma yako. Haleluya. Ananiambia hubiria watu na watakusikia. I am preaching with the God covenant. I am God covenant person. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako I'm God covenant person. Mtu wa agano. Mwathani agocwo. Special to God. You are peculiar person. Umetengwa. Wewe hata madevil worshiper hawatakuweza. When they came, they see that covenant, they disappear. Hallelujah. Because of the covenant. Kwa sababu ya agano, hakuna watu wanaweza kukuombea ati uanguke. Mwathani twauga agwe. Ndũgeithie mũndũ ũmwĩre we ndũngĩgwa. Ngai. God covenant people. Hao ni watu wanashughulikiwa na Mungu.
Ni kama vile sasa mimi ni mchungaji wa hii kanisa. Si mtu wote ako hapa lazima nimshughulikie, kwa sababu anaingia na ule mlango wa revelation. Akuwe mzuri akuwe mbaya, lazima nimshughulikie kwa sababu hao ni watu wangu. Haleluya! Hivyo tulivyo kwa Mungu, we are God covenant people. Haleluya! Geithia mũndũ mwĩre tiga itherũ tũrĩ andũ a Ngai. Tiga kũmwĩra ũguo, geithia ũngĩ mwĩre tiga itherũ ndĩ mũndũ wa Ngai. Eh? We kwĩ hĩndĩ andũ mahũthagia mũndũ ũguo nĩ ũndũ wa mathĩna. Ngai akĩo anaangalia agano yenye ameweka na wewe na mienendo yako. Mwathani agocwo. Mungu haangalii watoto wako kama wamesoma ama hawajasoma. Mungu haangalii my level standard of education. Ngai ndararora ũguo. Haleluya. Ararora, this is my covenant servant. Atĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgũithia tondũ ndĩ thutha wake ndĩmwĩkĩre hinya. Mwathani agocwo. Wacha nikuonyeshe, we are entering into everlasting covenant yenye Mungu aliweka na Daudi. Haleluya. New everlasting covenant. Katika maisha yako ile kitu ilikuwa imebaki ni kitu inaitwa new everlasting covenant. Soma kitabu cha Jeremiah. Mama Charles ndio na yeye Mama Samuel atufungulie Ezekiel 37, tusomee Jeremiah 31. Wacha uone wakati injili imekamilika vile Mungu anafanyaga watu. Jeremiah 31 mstari wake ni 31 to 34.
Jeremiah 31, tuanzie 34.
31 to 34.
31 to 34. Ihinda rĩu-rĩ, nĩngakorwo ndĩ Ngai wa
Soma vizuri, mpe maiki inasikika.
Ihinda rĩu-rĩ, nĩngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe mbarĩ ya Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ: Atĩrĩrĩ, andũ arĩa maatigirio nĩ rũhiũ rwa njora nĩmetĩkĩrĩ andũ. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ: Atĩrĩrĩ, andũ arĩa maatigirio nĩ rũhiũ rwa njora nĩmetĩkĩrĩkire me kũu werũ-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa eeriragĩria mũno kũhurũka. Nake Jehova anyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩĩra ũũ: Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Na nĩngacooka gũgwaka, nawe ũikare ũrũmĩte, wee mũirĩtu ũyũ mwarĩ. Ningĩ ũcoke kũgemio, ũhũũrĩrwo ihembe, na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mambararĩtie maũndũ ma gĩkeno. O na ningĩ nĩũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria, ningĩ nĩũgacoka kũhanda.
34. Mstari wa 34. Umesoma hapo? Wacha. Jeremiah 31 verse 31. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu anafanya agano jipya. Haleluya. New and everlasting covenant. Bwana Yesu asifiwe. That si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Mwathani agocwo. Anasema na hii agano sio yenye niliweka na baba zao wakati walikuwa wanatoka Misri na wakarudi wakaivunja. Mwathani agocwo. Mungu anatuweka leo, hakuna wa kulivunja. It is an everlasting covenant. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipotolewa Misri, kuna agano walikuwa nalo na Mungu, lakini katikati ya jangwa walivunja lile agano. Haleluya! Mungu anasema sio kama hilo niliweka na baba zenu nikarudi nikalivunja. Haleluya! Hii ni agano la milele. Bwana Yesu asifiwe. Inasema bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Mwathani agocwo. Thikĩrĩria, a new everlasting covenant. Bwana asifiwe. Sio yenye iliwekwa kwa mababa zetu wakaiharibu, ni kwa sababu ya vita, kwa sababu wakati vita imekuwa mingi, mtu hujikuta amevunja agano. Sio yenye ilivunjwa. This is a new covenant. Bwana asifiwe. Anasema hivi, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mwathani agocwo. Everlasting covenant. Mwathani agocwo. Ya kwamba nitatia sheria yangu ndani yao. Kaya inasemaje na Kikuyu? Nĩngaikara thĩinĩ wao nao maikare thĩinĩ wakwa. Haleluya! Ngatuĩka Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. That is everlasting covenant. Mwathani agocwo. Hakuna mtu wa kufundisha sheria. Amen. Wakati Mungu amesema ataweka sheria, sheria yake ndani yako, hivyo ni kumaanisha sama geithia mũndũ ũmwe you are mature now. Hatirĩ mũndũ agũtinda agĩkwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ kanitha tene. Mwathani agocwo. Hakuna mtu wa kukwambia enda kanisa mapema, na gũtirĩ mũraika ũrĩtinda akiuga kiutarai kanitha, mũraika anaingianga saa 3, kujeni. Asa, kila mtu anajua unafaa kuingia mbele ya malaika. Haleluya. Tia sheria yangu ndani yao. Mwathani agocwo. Hakuna mtu atakwambia ni wakati wa kuomba. Amen. Wewe mwenyewe utakuwa umebeba sheria ya Mungu ya kuomba. Kaya kumi. Geithia mũndũ mwĩre sheria ya Mungu itakuwa ndani yako. Hakuna mtu atakwambia soma Biblia. Mwathani agocwo. Hakuna mtu atashinda funga siku 5. Wewe mwenyewe utakuwa umebeba sheria, na hiyo sheria itakwambia funga siku 5. Pale unakuja tu kusema nibariki, nilikuwa kwa maombi, ama niombee, nataka kuingia kwa maombi fulani. Mwathani agocwo. Maana sheria ya Mungu itakuwa ndani yako. Haleluya. That is a new everlasting covenant. Mungu atakuwa ndani yako, nawe utakuwa ndani yake. Atakuwa Mungu nawe utakuwa watu wake. That is a new covenant. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Geithia mũndũ mwĩre he maũndũ Ngai atarĩtinda agĩkwĩra rĩu. Geithia ũngĩ ũmwĩre he maũndũ rĩu mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Geithia wa mũico mwĩre he maũndũ Ngai atarĩtinda agĩkwĩra. Sheria ya Bwana ikiingia, sheria ikiingia, wewe mwenyewe unajielewa. Mwathani agocwo. Wetwo ndungata ti ũtinda ũkĩrora ũũ. Ũũ one nĩ amekumĩra ũkinyire tene na waroranga rĩu nĩkĩ kũrenda kwĩrwo ũguo ũngĩ wĩke. Mwathani agocwo. Kukiambiwa ni kutoa, Hakuna mtu wa kushinda akisema maandiko inasema msipotoa mtakuliwa vitu zenu na viwavi. Nani kũruta nĩ kũrĩ kĩrathimo. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩkwĩraga dress code. About the dress code, atĩ wĩ mũhunjia ndwagĩrĩirwo gũka na cati haha ĩtarĩ thinĩkĩre na nĩwe ũratũhunjĩria, na ndwagĩrĩirwo gũtũhunjĩria na mũbuto wa jeans, wagĩrĩirwo gwĩkĩra official. Mwathani agocwo. Ndũngĩtũtongoreria ibada haha na t-shirt. Hatutashika neno, tutakuwa tunasoma ile maandiko. Mwathani agocwo. Inaitwa New Everlasting Covenant. Hauta ndugathi kundu cuka ũrĩa ũrathi naguo kũndũ wa mama, nyinyi mnaitagwa maruga kwa sababu sheria ya Mungu iko ndani yako. Angalia kwanza imeandikwa. Siku ingine nimetembea mahali nakuta mama ako na shuka imeandikwa jihadhari kuhara. Sasa akipita gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgũtinda ũgĩthoma no ũrĩkũ onake mũhe cai. Kweli, I tell you it's true. Lazima unajiangalia ile kitu umeenda umevaa. Sasa unavaa t-shirt imeandikwa Spiderman na nĩ ũratũhe kiugo. Rĩu tũtigũtinda tũkĩona kiugo, tũgũtinda tũgĩthoma spider, rĩu tũkamenya ũyũ nĩ mũndũ wa mbũmbũ. Mwathani agocwo. Hivyo ni kumaanisha kila mtu atakubali mapenzi ya Bwana. Hebu tusomee hiyo Ezekiel 26. Ezekiel 37 mstari wa 26 usikie. Kanisa huwaga linaingia into new everlasting covenant, na siku ya leo tunaingia.
Tusome
37
26.
26.
Ona ningĩ-rĩ, nĩngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro nao gĩa atĩ kũgĩe thayũ, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gitũ nao gĩtũũre mĩndĩ na mĩndĩ, na niĩ mwene ndũũre ndĩmarũmĩirie kĩrĩkanĩro kĩu, na ndũme maingĩhe mũno o na haamũre nĩnga ndĩhahake hatũũre o kũu thĩinĩ wao tene na tene.
Ehe. 27.
Ningĩ gĩikaro gĩakwa gĩgaatũũra o hamwe nao, na niĩ nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. 28. Nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩikamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wamũraga Aisiraeli akamatheria, hĩndĩ ĩrĩa handũ hakwa hau haamũre hagakorwo harĩ o kũu thĩinĩ wao tene na tene.
Amen. Bwana asifiwe. Today our church is entering into a new everlasting covenant. Bwana asifiwe. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba tena nitaifanya agano la amani nao litakuwa agano la milele nao, nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Mwathani agocwo. Kitu ya kwanza, Mungu anatuwekea agano la amani katika kanisa lake. Thĩinĩ wa kanisa. Bwana asifiwe. Nami nitawazidisha na Mungu atatuongezea. Hiyo ni agano. Mwathani agocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ tũrongerereka. Na patakatifu pangu nitapaweka ao milele. Mwathani agocwo. Naho handũ hakwa hatheru hegũtũra gatagatĩ kao tene na tene. Mwathani agocwo. An everlasting covenant ni kusema Mungu ataishi kwa haya madhabahu.
Mwathani agocwo. Geithia mũndũ ũmwĩre Ngai egũtũra gũkũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai egũtũra gũkũ. Andũ arĩa marotaga, eh? Andũ arĩa mekaga atĩa? Ti ndĩrarotire, eh? Ũkerotera we no ti ũyũ kanitha. This is an everlasting covenant, ya kwamba patakatifu pangu pataishi katikati yao milele na milele. This is an everlasting covenant. Mwathani agocwo. Uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uliahidi, uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi naiweka imani yangu kwako Bwana. 27. Na maskani yangu itakuwa pamoja nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. An everlasting covenant. Mwathani agocwo. Handũ haretwo handũ harĩa hamũre harerwo kĩ? 27. Gĩikaro gĩakwa gĩgatũra o hamwe nao. Na hiyo ya Kiingereza inasema my tabernacle will be with them. I will be their God and they will be my people. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ ũmwĩre wĩ wa Ngai tene na tene. Eh? Siku hizi ndio watu watajirike. Kuna wa... Sikia. Bwana asifiwe. Geithia ũguo na ndũkanjũrie menyeire kũ. Umuhumu. Ndio watu watajirike wanapeleka watapike Yesu. Andũ meragwo matahĩke nje nĩgetha meke atĩa? Rĩu ũmwe rĩ akĩmũtahĩkire akĩgũrũka. Ta njũrĩrie ũcio mũriganĩtie nĩ ũgatahĩka Jesu nĩguo ũtonge. Wĩrwo tahĩka warigia ngawariga nĩgetha ũheo Prado. Ngai arakĩheana Prado kaĩ ĩrĩa harĩa nja yumĩte kũ? Kaĩ ici iratwarwo nĩ Sami ciumĩte kũ? Ĩti kwa Ngai. Ngai nĩaraheana manyũmba kaĩ ĩno ya Wapũrĩ ĩraumire kũ? Ĩti kwa Ngai. Nĩkĩ kĩu ũngĩthiĩ kũheo? Mwathani agocwo. God covenant people. Mwathani agocwo. Maskani yangu itaishi, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya! Kuna kitu kimetuunganisha na ufalme wa Bwana. Mwathani agocwo. Na ndio unaonaga hatuishagi, hata tukipigwa, hata tukiingiliwa, hata wakiendea ile majini makali, wanakutanga bado tunaendelea, maana agano ikisimama, hiyo mambo yote inaanguka. Agano ya Mungu ikisimama, hiyo mambo yao inaanguka, baki tumesimama. Mwathani agocwo. 28 ninapomalizia inasema, na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu patakuwa katikati yao milele. Mwathani agocwo. Sheria ya Mungu itakaa ndani yetu. That is a new everlasting covenant. Hakuna mtu atakwambia soma neno. Wewe mwenyewe Maana leo sheria ya Mungu iko ndani yako. Atakwambia soma neno na atakupatia maandiko. Atakwambia tii authority ya kanisa. Utajikuta katika hali ya kutii. Haleluya. Utajikuta katika hali ya kuwa wana wa kuhani. Mungu atakufanya kuwa wana wa kuhani. Utakuwa special people to God. His kingdom will be with us now and forevermore. Bwana Yesu asifiwe. I am your person, I am your covenant servant. Na nimeamini ya kwamba sheria yako iko ndani yangu. Bwana utatembea nami. Jehova utanishikilia, utanisaidia kuyatenda mapenzi yako. Nisaidie kutii, wĩre Ngai agũteithie gũtĩa maũndũ marĩa mothe akwĩraga wĩke nĩgetha mũtwarane.